Nimechukua habari zake zote. Zote kabisa. Mama umetoka wapi? Kumbuka, namjua mpaka jina la mtu ambaye anamtesa. Nimeshamnasa jina lake. Nani atakuja kupiga hapa? Nani atakuja kugonga hapa? Nataka wewe mheshimiwa. Nalia, lia kwanza, lia. Lia kwanza. Lia kabisa, maana leo nakubadilisha kila kitu. Kila kitu itoke. Haya. Sikia. Sikia. Unaamini manabii? Unaamini nabii? Sasa nisikilize. Kama unaamini nabii nisikilize. Unaamini nabii? Leo nataka nikuponye kabisa. Sawa? Na mambo yako yatafunguka kabisa. Kila kitu nakupa, kila kitu unachotaka. Mbona mnachukia nikimwambia? Unachukia nikimwambia?
Hapana.
Unachukia nikimpa? Nikimfungua?
Hapana.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Dawson.
Dawson. Kabila gani?
Muhaya.
Muhaya ndio kabila. Okay. Unataka kuishi huku kanda kaskazini? Kwani nikuombee kiwanja, nikuombee gari, nyumba, hela huku huku. Anataka kuhamia huko. Okay. Sasa anayekuzuia, aliyekuwekea zuio ni mwanaume, sio mwanamke. Na kuna mwanamke ambao ulikuwa naye tu hajakufanyia chochote na una mtoto mmoja. Unaye mtoto? Sinaye mtoto ni wa kiume wa kike?
Wakili.
Wa kiume. Huyo mwanamke yuko wapi?
Kusini.
Yuko Singida. Yuko Singida. Sasa kuna mwanaume ambao mnashare na huyo mke wako amewahi kukuchiti uko naye. Huyo mtu anaitwa Deo.
Ndio.
Deo. Wewe unaitwa Deo, unamjua?
Dawson. Ndio.
Unamjua Deo?
Namjua.
Umjui?
Namjua.
Umjui?
Namjua.
Umjui?
Namjua.
Unamjua Deo?
Ndio.
Alikuwa nani wako? Balozi?
Alikuwa bosi wangu.
Bosi wako? Bosi wa
Bosi wangu
kwenye mgodi au kwenye mashine ya kusaga?
kwenye mgodi, nilikuwa meneja wake.
Kwenye mgodi. Ulikuwa wewe ndio ulikuwa manager na yeye
Nilikuwa meneja wake. Ndio. Ndio mkurugenzi.
alikuwa mkurugenzi.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa juu, wewe ulikuwa chini. Yule mwanamke ambao ulikuwa naye, ambao una mtoto naye, na huyo bwana amemlala, na huyo bwana amechukua jina lako, yuko kwenye migodi ya dhahabu. Mlikuwa kwenye migodi ya nini? Ya dhahabu. Na ndiye anayekutesa, maana una nyota ya kuwa tajiri. Kwa hiyo amesoma nyota yako, ni kijana ambao una nyota nzuri ya kuja kuwa tajiri. Amekuchukua kama bosi, na ndio maana aliwekwa kama manager ili akuchukue, na ameshamchukua mke wako, na ndio maisha yako yameharibikia Singida. Ulipokuwa kabla ya Singida ulikuwa vizuri sana. Can I prophesy somebody? Nani mwingine hapa anasema sema kidogo? Hapa hivi nikuombee. Leo hii na kuvua hiyo roho ya Deo na kuwekea roho yake Kristo ambayo itakuwa juu yako masaa yote. Na yule mwanamke usimtaje tena. Sawa? Uendelea na mambo mengine, nitakupa neema kupata kazi huku, utaanza kuchanua vizuri, mambo yako yataenda. Huyo mganga wako leo nataka na yeye. Leo nataka na yeye, kichwa chake leo nataka na yeye. Na anasema nichukue kichwa yake. Na anasema nichukue kichwa ya huyo. Wangapi wanampenda Deo?